ZBC ambayo imeshuhudia ajali hiyo iliyozihusisha gari aina ya Noah yenye namba za usajili Z793 ya Island Express kugongana na gari ya mizigo ambapo dereva gari hiyo amekimbia. Dereva wa gari ya Noah iliyojitambulisha kwa jina la Haji Mohamed ambaye gari yake imechukua watalii amesema alikuwa akitokea mjini kuelekea Nungwi na ndipo gari ya mizigo aina ya Kenta ikapoteza mwelekeo na kumgonga.
Tunatokea mjini airport. Tunatokea airport tunakwenda Neptune kushusha wageni. Sasa niko on way mimi nakwenda. Sasa jamaa kapaki kule, akatoa ghafla gari bila kuangalia. Sasa mimi nilikuwa tayari nimeshafika.
ZBC imetafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja Hasina Ramadhan Taufik amethibitisha kutokea ajali hiyo na kusema kuwa majeruhi wametibiwa na kuruhusiwa huku jeshi la polisi likichunguza chanzo cha ajali hiyo.
Gari ya mchanga na gari ya wageni ndio zimekwaruzana, lakini hata hivyo wageni wote wako salama, walitibiwa na kuruhusiwa, hakuna ambaye amelazwa. Lakini sasa yale majina yao bado sijapata. Katika kesi za ajali ni kwamba tunachunguza chanzo cha ajali, tunachunguza kwa kupima zile gari zilipogongana, tunajua kwamba upande huu pengine huyu amezidi huko amezidi hivi, lakini pia kupitia mashahidi ambao walikuwepo eneo lile ambapo ajali imetokezea, lakini pia mashahidi wengine waliokuwepo ndani ya gari. Kwa hivyo ndipo baadaye tunapata conclusion kwamba mkosa katika ajali hii ni fulani.
Wananchi walio karibu na eneo hilo lililotokea ajali wameiomba serikali kuweka matuta katika eneo hilo kwani limekuwa likitokezea ajali za mara kwa mara.
Barabara ajali kila siku zinatokea hapa, kila siku ajali.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.